Info Channel. Subscribe now.
Na mambo vipi, inakuwaje? Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, subscribe hapo kwanza kupata notification uweze kujua video gani ambayo tunakuwa tumeitupia hapo. Mimi ni Khalid Gangana nataka nizungumze na washikaji wawili ambao ni Watanzania ambao walikuwa wanaishi kule Tehran ama Iran kule. Wao ni wenzetu walikuwa kwa ajili ya masomoni, yani walikuwa kwa ajili ya kupata masomo kule, lakini kwa hali ya machafuko ilivyo vita, najua nini kinachoendelea kule kati ya Israel na Iran, kati ya Tanzania wachache walio kuwepo kule, baadhi waliorudi basi nao wapo hapa. Tunaweza kuzungumza nao kuweza kufahamu zile stories za kule inakuwaje. Na mwamba anaitwa ala, jina la kwanza na vurugu, Shazrin Kitutu, Shazrin Kitutu.
Shazrina Kitutu. Yeah.
Shazrin, majina ya Kiarabu mwanangu. Wewe Mwarabu nini?
Hamna, mimi mrangi.
Naweza kuwa Mwarabu mweusi. Ndio maana ukaamua kwenda kusoma zako Tehrani. Bwana, vipi hali?
Ah, salama kabisa.
Karibu sana Bongo nyumbani tena.
Ah, asante sana.
Na pole kwa changamoto.
Asante sana.
Najua ile ilikuwa ni awamu ya kwanza 42 wa Tanzania nafikiri, alafu kutoka Israel.
Yes. Ndio. Yeah, kutoka Israel. Yeah.
Alafu juzi nao waliingia wengine.
Ndio.
Yes. Mliondoka mliacha washikaji wengine kule Iran.
Of course, yeah, kuna baadhi ambao tumewaacha Iran na ambao tumefanikiwa kuja ni 13 kwa ambao tumekuja mpaka sasa hivi waliotokea Iran.
Iran.
Wengine walipitia mipaka mingine, kwa hiyo bado kuna hiyo coordination ya serikali na serikali ili iweze kuwaruhusu kuja huku. Kwa hiyo yeah, lakini mpaka sasa hivi I think kuna, sina uhakika wa namba kiasi gani, lakini kuna wengine ambao wako Uturuki na kuna wengine ambao wako Iraq, then sisi ambao tulitokea chini kupitia maji, then tukaja mpaka Dubai, then ndio tumekuja nyumbani.
Kurudi.
Sisi ndio ambao tumefanikiwa kurudi.
Kwa hiyo hao wengine wako Uturuki, Iraq, ina maana wakati wanaondoka pale ilibidi wapite mataifa haya.
Ndio. Yes, yeah, kwa sababu kutokana na hali ilivyokuwa ilibidi kila mtu atokee sehemu ya karibu ambayo unaweza kutokea. Yes, ilibidi iwe hivyo.
Uondoke pale nchini.
Yeah, uondoke pale nchini.
Alafu safari itaanzia taifa jinginelo.
Ehe, kwenda nyumbani safari mtadiscuss kutokea upande huo mwingine.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka unipe mimi stories zile ambazo pengine labda tujazisikia, wewe uliona kushuhudia kwa picha. Kwanza hebu tueleze kile ambacho tunakiona kwenye ma TV, vyombo vya habari, tunaona yani ni kama movie vile, yani la action movie wenyewe wanasema.
Ndio. Ndio. Exactly, yes, yeah.
Ndicho ambacho kilichopo Iran na Israel.
Yes, na nafikiri pia mnaweza kitu ambacho mlikuwa mnaona inaweza isiwe exactly ambacho kipo, ni zaidi ya kile ambacho mnakiona, kwa sababu kuna wakati mwanzo vita inaendelea, serikali zote mbili ziliwaonya wa raia wao kutopublish yale maudhui ya kinachoendelea, kwa maana kwamba na imani content nyingi ambazo mmeziona ni chache ama ni ndogo ya kile ambacho kiko kinatokea. Ambacho kiko kinaonekana of course kiuhalisia ndicho ambacho kinatokea, kama nilivyokuambia, inawezekana pia ni zaidi ya kile, like that's the reality, na ndio ilikuwa iko vile.
Ina maana labda pengine kabla kuja kwa vyombo vya habari vikubwa tunafuatilia, labda ilianza before ama ilianza muda ule ule ambayo na sisi tumeanza kuona kwenye vyombo vya habari.
Ndio. Of course ilianza muda ule kwa sababu ilipokuwa mwanzo, unajua haya mataifa yote ambayo yalikuwa yanahusika kwenye vita kabla Marekani kuungana ni mataifa makubwa. Hasa of course Middle East ni mataifa makubwa sana. Kwa hiyo huwa wanapokuwa wanafanya jambo na ni maadui wakubwa. Kwa hiyo huwa wanapokuwa wanafanya jambo hawalifanyi kwa siri. Wanataka wapate attention to be seen as the giant, kwamba nimempiga mtu fulani.
Mimi ndio mkubwa
Ehe, kwa hiyo walioanza this time around walikuwa ni Israel. Kwa hiyo wakati wana launch, na unajua Western media karibu zote wako nazo wao.
wako Israel, yes.
Kwa hiyo wakati wanaanza kuanzia mwanzo walikuwa tayari wako set. Immediately like 2 minutes wakawa wanaenda nayo live tayari. Yes. Kwa hiyo baada ya pale ndo media za Iran zikaanza kuripoti na hivi, kwa sababu sasa sisi tulianza kuyaona kwanza, alafu baada ya pale tunaangalia sasa nani aliyotuma, kwa sababu Iran nafikiri sana sana ni Israel pamoja na US. Kwa hiyo baada ya pale tulikuwa tunasubiria confirmation kutoka kwa vyombo vya Iran, lakini wakati huo tayari ABC, CNN, BBC walisha report. Kwa hiyo with time na next time wakati like siku ile ile nafikiri masaa kama 10 12 baadaye wakati Iran wana retaliate nayo ilikuwa hivyo hivyo, lakini wao wakati wanafanya retaliation wali broadcast kupitia news zao za ndani.
Za nyumbani.
Yes, yeah. Baada ya pale ndo zikatoka nje. Kwa hiyo of course ilikuwa hivyo.
Sawa sawa. Milio ya risasi, mabomu, milipuko, wewe umeshashuhudia kwa macho hivi, labda kama ulikuwa hosteli ya mashule ukaona sehemu ya mbele inatokea hivi?
Of course yes, yani kabla hata ya vita hii kuanza la last year Oktoba walifanya mashambulizi ya pande zote mbili, lakini once ilivyotokea sehemu ambayo nilikuwa naishi Tehran, yani chuoni kwetu, bweni liko hapa ni umbali kama wa mita nafikiri uwanja wa mpira na nusu, yani let me say maximum, yeah, maximum mita 200 maximum.
150.
Lilitua, yalipita mawili. La kwanza lilipita juu kwa sababu nilikuwa niko kama ghorofa ya sita hivi, kwa mida ya saa 8 kama dakika 14 15 nilikuwa najiandaa kulala. Kwa hiyo likapita la kwanza, jengo likawa limetetemeka. Kwa hiyo I was like maybe ni tetemeko la ardhi, kwa sababu of course tumeshazoea mambo kama haya, na mara nyingi sana sijawahi kusikia tetemeko la ardhi la kiasi kile, like, then nikapotezea. Then like within 2 minutes likapita jingine. Sasa lile la kwanza lilopita lilienda mbali, kwa hiyo hatukulisikia ule mlio lilipotua. Hasa la pili lililopita lilikwenda kutua karibu sana, ndio hizo nakwambia kama mita 150 ama 200 ndio tukalisikia. Sasa from there kila mtu alipokuwa chumbani kwake ni kutoka sasa kwamba what is going on. Kuangalia upande wa kule tukaanza kuona ule mlipuko sa moto. Kwa baada ya pale ni kwanza kuangalia namna ya kunani ya kutoka. Of course baada ya kile kilichotokea, of course last time what I did ni kuangalia passport na simu nilikuwa nayo karibu, then nikakimbia chini. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini this time around hakuna ambayo ilitokea la karibu sana, lakini sana sana alikuwa unaona interception kwa sababu zinafanyika karibu pia. Kwa hiyo unaona zinavyopita, ila na yakipita yakitua sehemu unaona moto ule pale umeenda hivyo, na of course kwa sababu yakuwa ni mengi, kwa hiyo unasikia.
Hiyo interception ina maana ni ile kuzuia
Yes, yani kwamba wewe umetuma la kwako na mimi natuma la kwangu. Yani issue inavyokuwa kwamba zile missiles zilivyotengenezwa, kuna hizi ambazo ni za kuattack na kuna za kudefend. Yani za kudefend ni anti missiles zinaitwa. Sasa inakuwa inategemea ni hii ina nature gani ambayo inakuja. Kwa hiyo ikitokea zina wewe ukisharusha la kwako na hii inakuja zinakutana. Kwa hiyo mlipuko unatokea juu kwa juu. Kwa hiyo ikija huku chini nashuka vipana huo tayari havina madhara.
havina madhara, lakini au huwa vinaleta mshtuko labda kwa wazee na nini.
Yes. Of course, yeah, exactly. Kwa sababu ni unakiona na unajua wakati mwingine hata ile mlipuko tu kwamba boom tayari mtu unashtuka. Kwa hiyo inakuwa ni si hali ya kawaida sana.
Hapa tutapiga stori nyingi za mchanganyiko.
Ndio.
Huwa unashangazwa na hiyo teknolojia kwamba mtu ameleta nini bomu alafu limedakwa juu kwa juu, yani hiyo stori zinakuwaje hizo?
Ndio. Of course, yes, unajua nilishangazwa haswa mwanzoni kwa sababu unajua hichi kitu hata hapa Tanzania tunafundishwa mwanzoni kabisa, kwa sababu yani ukiangalia issue ambayo inatumika it's from momentum physics, yani ile ballistic theory na mambo kama hayo yanatokea kule, lakini sasa sisi hatufanya application moja kwa moja. Sasa bahati nzuri nasoma chuo kikubwa zaidi Iran cha science na teknolojia kinaitwa Sharif University of Technology. Kwa hiyo na chuo chetu of course wanafundisha nuclear science, walimu na karibu wanafunzi wote, yani faculty yote ile wako banned, wana sanction ya peke yao kwa sababu it's something that westerners they don't want. Kwa hiyo ile kitu kinafanyika pale chuoni, of course not exactly ambayo yanatumika, lakini from the beginning yanatokea, wanafundishwa wanafunzi chuoni. Kwa hiyo with time of course, mwanzoni nilikuwa nashangaa, lakini with time unajua unazoea. Lakini sasa baada ya pale, kitu ambacho kilikuja kikatushangaza zaidi ni the way walikuwa na advance from one step kwenda another. Unajua wakati vita inaanza walitumia makombora ambayo ni makubwa na yalikuwa mengi, lakini si ya kushangaza kama ilivyokuwa inaendelea, kwa sababu makombora mengi waliokuwa wanatuma mwanzoni ni rahisi kuya intercept kwa sababu yanakuwa ya direction moja, au yale ambayo anatumia nani GPS or something like that. Lakini baadaye sasa wakati vita vilikuwa inaendelea, wakawa wanatumia makombora ambayo yanaitwa maneuverability, yani yana multi direction, kwamba linavyokwenda lina uwezo wa kusense kama kuna interceptor inakuja. Kwa hiyo ikiwa inakuja kama unakuja hivi yenyewe inapinda, ehe, alafu inakuwa na very high speed, yani kama ambao walikuwa wanatumia, kuna moja inaitwa Fatah ambao walikuwa wanatumia Iran, na speed ya Mach 15.
Nachomoka na kufuata.
That's a very high speed kwa sababu ni hypersonic. Kwa hiyo linakwenda kwa speed kubwa sana, yani na likisha kukwepa hivi ujue tayari limefika. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na nafikiri yote ambao walituma hypersonic yote ambayo Iran walituma, none of it was intercepted. Yote yalitua na ileta madhara makubwa sana.
Se? Ah, hey, wewe unasoma mwaka ngapi?
Mimi sasa hivi niko mwaka wa pili, nimemaliza kwa I mean, of course nimeanza mwaka wa tatu tayari sasa hivi. Yeah, lakini just mwaka wa pili.
Una ni miaka mingapi kumaliza?
Bado mwaka mmoja na nusu tuseme.
Hujui lini utamaliza kwa hiyo.
Kwa sasa ndio naweza nikasema sijui lini namaliza. Of course tayari kuna ceasefire, lakini kiuhalisia bado hali haijatulia sana.
Hujatulia.
Yes, bado haijatulia sana kwa sababu sasa hivi unaweza ukasema labda hali imetulia, maisha yamerudi kama yanavyoendelea, lakini anything can happen at any time. Kwa hiyo Bado hauna ile guarantee kwamba, kwa sababu nataka nimalize 2027 Februari. Kwa hiyo bado sina uhakika kwamba nitamaliza wakati huo, yes.
Sawa sawa. Story zile inatokea pokea simu nyingi sana bila shaka wazazi na nini, ndugu, familia, vipi inaendeleaje?
Of course, yeah. Hali ilivyokuwa mwanzo, unajua baada ya attack ya kwanza, mzee wangu ni mtu ambaye anafuatilia sana habari. Kwa hiyo like wakapiga simu tukazungumza, kwa sababu wakati attack inatokea sisi tulikuwa tuko kwenye mitihani. Ilivyotokea ya kwanza ilikuwa mida ya saa 9 usiku. Lakini kabla ya pale, kwa sababu la kidogo nafuatilia habari, siku yani hii wiki nzima, ile wiki nzima kulikuwa kuna kama wanasema psychological warfare. Yani we want to attack, we want to attack. Sasa hii taarifa zikawa ni US na Israel. United States wakaanza ku evacuate watu wao, wafanyakazi wao ambao wako kwenye base zao, yes, pamoja na mission zao, zile embassies wakaanza kuwatoa, wanapeleka sehemu ambayo of course mwanzo walisema unknown, lakini wakawa wanahamisha kiuhalisia, wakawa wanahamisha nchi ambazo ziko safe, na wakaanza kuhamisha baadhi ya vitu vyao pia kupeleka sehemu nyingine.
Yes, yeah.
At the same time kwa kuna issue wakati huo, kumbuka kwa kuna nuclear talks inaendelea baina ya Iran na US. Walikuwa wanatarajia kuwa na kikao Jumapili. Attack ilitokea Alhamisi. Walikuwa wanatarajia kuwa Alhamisi usiku, yani usiku Ijumaa tuseme. Na walikuwa na kikao kilikuwa kinatakiwa kifanyike Jumapili, nafikiri ilikuwa ni Oman, Muscat. Kwa hiyo na agreement ilivyokuwa mwanzo, wakati nuclear talks inaanza, Trump alisema kwamba he prefers diplomacy kuliko kufanya attacks.
Vijana.
Ya. Kwa hiyo yeye alikuwa anategemea kwamba kama wakifikia makubaliano kwa kupitia maongezi, then they are not going to attack. Lakini kama ikifail, immediately after failing, kwa taarifa zilizokuwa nasema 7 hours immediately after kile kikao kuisha, the next 7 hours lazima attack itafanyika. Lakini kuna vitu viwili ama vitatu. Kitu cha kwanza, wakati wanaanza talks, United States walitoa 60 days za kufanya zile talks, yani maana yake miezi 2, namba moja. Namba mbili, wali siku 60, siku 60, yes, yeah, 60 days.
Miezi siku 6. 6 day. Oh, okay. I thought it was 6.
Lakini yeah, kitu cha pili pia wali baada nafikiri baada ya vikao kama vitatu hivi, kwa sababu walikuwa na discuss tunaweka nini na nini. Baada ya pale United States kupitia special envoy wa US Witkoff, Steve Witkoff, ambaye ndo anamwakilisha Rais Trump Middle East, akawasilisha sasa ile proposal ya Marekani kwamba tunataka hivi na hivi na hivi na hivi ndo tufanye, kwa sababu maongezi yalivyokuwa
Huyo Steve Witkoff ni like balozi tu ama ni ana cheo zaidi?
ni kama balozi wa, yes, nafikiri ni zaidi ya balozi kwa sababu ana control, ni mwakilishi wa Rais Trump tuseme, ambaye ndo rais ni mwakilishi wa serikali ya Marekani Middle East nzima, yes, yani Middle East nzima, chochote kinachoendelea he's the one who is taking care of it.
Marekani kwa maeneo haya. Ah, okay.
Kwa hiyo hata maongezi haya yeye ndo alikuwa anashughulikia kila kitu. Kwa hiyo akawa amewasilisha ile proposal, na proposal ilivyokuwa, kwa sababu ilikuwa ni vitu viwili. United States wanataka Iran wasi develop nuclear weapon, lakini huku Iran wenyewe wanafanya zile talks ili kupata lift ya sanction, kwa sababu wako sanction vitu vingi sana, kuanzia financial, like political, economic na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanataka wapate sanction relief, ndio ilikuwa maongezi yanaenda hivyo. Kwa maana wakifikia makubaliano basi wangekuwa na hilo deal. Kwa hiyo wakawa na yale mazungumzo yakawa yanaendelea. Sasa wakati huo Trump aliset 60 days limit na walishatoa proposal kwamba they don't want Iran kuenrich uranium ya aina yoyote. Na kumbuka kwamba serikali ya Iran kupitia kiongozi wao wa kidini Supreme Leader Imam Ali Khamenei, fatwa yake hataki kudevelop ile nuclear weapon. Kwa maana kwamba Iran they are not developing a nuclear weapon. Hiyo ilikuwa iko wazi, lakini sasa US wakawa they are against hicho kitu kwamba wana enrich uranium, kwa maana kwamba ukitaka kudevelop nuclear weapon lazima uwe na
Na uranium ya kutosha.
like itabidi ifike almost 90%. Sasa wakati huo wakawa wanasema kwamba Iran they are getting close, which is that's the report ambayo ilikuwa inatolewa na Israel na wengine.
Na hao wanazalisha kwa nini? Wanataka kupeleka wapi?
Sasa wao unajua kwa mujibu wa International Atomic Energy Agency IAEA, ile wana kitu kimoja kinaitwa NPT nafikiri, ambayo inamruhusu kila nchi ambazo wamesaini ule mkataba ni treaty kuenrich uranium kwa ajili ya civil use. Unajua uranium ni madini ambayo yanatumika kwa ajili ya gesi, kwa ajili ya umeme, like kwa ajili ya civil use, kwa ajili ya kupikia na mambo kama hayo.
Kwa hiyo Marekani haamini kwamba jamaa wanazalisha kwa ajili ya shughuli nyingine.
Iran, yes, exactly, hawaamini kwenye hilo swala. Kwa hiyo ndio maana wakawa na ule wasiwasi. Kwa wakasema hapana, sasa hivi inabidi kwanza hiyo ambayo mme reach muishushe mpaka chini, then kuanzia hapo level yenu iwe hapa.
Lakini baada ya pale ikaenda kwamba hapana, no more enrichment
Je, Wairani wanategemea hiyo uranium?
uranium.
Yes, kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi. Hawana issue nyingine, sio wakulima, sio wa nini, yani shughuli yao uchumi
Of course kwa namna moja ni hivyo, na unajua ile pia si kwamba inatumika kwa ajili ya nuclear weapon peke yake. Nafikiri hata kwenye makombora pia inatumika. Kwa hiyo shida yao ikawa imetokea hapo, na wakati ule sasa nilikuwa nakwambia kwamba tulikuwa nategemea Jumapili ndio kunaweza kuwa kuna attack, kwa sababu Iran walishaikataa ile proposal moja kwa moja, na ile Jumapili ilikuwa na present proposal yao, lakini walikataa kuacha kufanya enrichment. Shida ilikuwa iko hapo. Kwa hiyo Jumapili ndio tulikuwa tunategemea maybe at night kunaweza kuwa kuna attack, na asubuhi ya Alhamisi rais wa Iran Dr.
taka
Masoud Pezeshkian alikuwa anazungumza akasema kwamba this is just a psychological warfare. Hii si US kuwatoa watu wao, si US kufanya hivi, ni just psychological warfare kutu, na lengo lao ilikuwa ni kuna nini, ku speed up yale maongezi tukubali proposal yao ya, lakini kumbe nafikiri wenzao tayari walikuwa washajiandaa.
hii wamalizane na
Kwa hiyo Alhamisi usiku wa Jumaa ile bam, tayari
sasa. Hapo umemtaja kiongozi wa kidini na rais.
ndio
Nani yupo juu kule?
kiongozi wa kidini yupo juu, kwa sababu yule ni kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Iran. Yani hawa, kwa sababu Iran is Islamic Revolution of Iran. Sasa kiongozi of Islamic Revolution of Iran ndo huyu, ni supreme leader anakuwa anaitwa, ndo huyu anaitwa Said Ali Khamenei.
Yapo ambaye amechukua baada ya yule jamaa kufa.
Yes, baada ya mtangulizi wake alikuwa anaitwa Imam Khomeini.
Sawa sawa.
Yes.
Yapo anasema kwamba ile Islamic Revolution labda ndio sababu ya hiyo.
Yes. Yeah, kwa historia nilivyoangalia, of course sikuwepo kipindi kile, lakini nilivyosoma historia, unajua yani Iran alikuja kuwa threat baada ya yale mapinduzi walioyafanya, na baada ya mapinduzi mwaka 79 nafikiri, from there speed yao ya maendeleo ikawa ni kubwa sana, yani ikawa si ya kawaida, kwa sababu nafikiri baada ya pale walipigana vita na Iraq nafikiri ikawa hivyo, na kipindi kile ndo US pia alijoin, na sana wakati ule ndo shida zikawa zimeanzia hapo. Kwa yani na muda ule ndo wakaanza kuwa na sanction nyingi, wakaanza kuwa na hivyo yeah.
Enzi ya kina Saddam Hussein.
Kwa hiyo kutokea kule muda wote Iran they have been against the West. Sasa baada ya kale wakaanza kudevelop mambo yao wao wenyewe. Sasa kile kitu upande huu they never liked it. Unajua hawapendi mtu ambaye anajifanya anajitegemea, alafu if they see you thriving alone bila kuwategemea wao, they don't like it. Kwa hiyo ndio maana akawa ni
Wanaogopa. Kwa hiyo upo uwezekano nyuma pazia Marekani anawasaidia sana Israel kwenye mambo yote.
yani not nyuma ya pazia, it's openly, kwa sababu of course pia Rais Trump hata juzi nafikiri jana pia ametoka kusema the same thing kwamba wanawasaidia Israel, yani kwamba vita ya Israel ni vita yao, na kama ukiangalia makombora yote ambayo Israel walikuwa wanatumia, everything is US made, everything.
Okay.
Yes, hata fighters jet zao ambazo walikuwa wanazitumia F-35, F-14, F-15 zote ni za Marekani.
Zilichukuliwa takwimu gani? Like kama dunia imeona Israel amepigwa na kanchi fulani tu hivi, watu hawajui nguvu ya Iran au Israel kwa sababu ana ushirika wa Marekani, na maana ni mbabe sana na watu kushangazwa hiyo.
Okay, kuna vitu vitatu nafikiri. Kitu cha kwanza, Israel nafikiri kwa miaka mingi amekuwa kwenye vita, na kwenye vita aliyokuwa huwa anapigana na makundi, sio nchi. Anapigana na Hamas, anapigana na Hezbollah, sio nchi.
Ah, okay.
This is the first time amepigana na nchi face to face, namba moja.
Na nchi. Okay.
Lakini namba mbili, Iran nani, amekuwa akijiandaa na vita kwa muda mrefu, lakini hakuwahi kupigana vita hivi kwa hivi, yani kutoa zile za Iraq na wakati huo hapa karibuni hakuwahi kupigana na vita. Kwa na alikuwa anajua kwamba there's a day that will come I'll have to fight. Kwa hiyo alikuwa kwenye maandalizi ya muda mrefu. Lakini pia issue ya tatu ni media propaganda. Yani there's a way kwa sababu unajua Western media zina nguvu sana. Kwa hiyo there's a way walikuwa wanaipush sana Israel. Lakini sasa baada ya hapa baada ya mapigano yalivyokuwa sasa wakaona the way Iran wana react. Unajua like ilivyokuwa most of the time siku za mwanzo zile ilivyokuwa usiku ilikuwa ni wakati wa Iran. Yani asubuhi ni Israel wanashambulia, asubuhi mchana mzima ni Israel wanashambulia. Iran kazi yao ni kufanya defense. Usiku ni muda wa Iran. Kwa hiyo unakuta usiku mmoja wanafanya waves of attack kama hata nane.
Kwenda kushambulia.
Yani wanapiga kila sehemu, wanapiga miji tofauti tofauti. Kwa sababu kumbe these guys they are serious. Haiwezi kaa yuko, ndio maana wakaona sana vile mwanzo ilivyokuwa like zikaanza kutokea sasa zile picha za majengo yalivyoharibika watu, na japo kwa watu wanavyosema kwamba Israel walikuwa hawatoi takwimu rasmi za vifo vya watu na hivyo, kwa sababu unakuta Gorofa, let me say 12 story building, alafu limeporomoshwa lote, alafu watakuja wanakuambia kama wamefariki watu watatu, which is yani mimi na wewe we can agree kwamba ni uongo.
Unaona kwamba kuna
Yes, yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini hawakutegemea ile retaliation ya Iran. Kwa hiyo baada ya pale nafikiri something came into head kwamba these guys, they are serious. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini pia nafikiri nikwambia the other time kwamba walivyoanza vita walianza sehemu zao za makombora. Kwa hiyo wakawa wanategemea kwamba they will run out of missiles by the time, lakini pia siku ya kwanza walipiga sehemu launching places, sehemu ambapo wana launch, kwa sababu Irani sana sana huwa wanatumia surface to surface missile, wana launch kutoka pale kwenye land mpaka kule. They don't use most of fighters jet.
Sasa ipo dhana ya kwamba Iran wanapiga tu, hiyo vita nayo kuna targeted vitu, si ndio?
Yeah.
Eh? Malengo hayo, kwa mfano ukisema zuieni, mmezuia, mmeshinda, sio tu kuua raia, lakini wao wanaenda wanaua raia.
Exactly.
Alafu na Israeli inasema kwamba wanagusa hayo maeneo ya kivita ya jeshi sana sana, au kule Iran napo hadi maeneo ya raia watu wamekufa na nini,
Yeah. Of course, yani ilivyokuwa mwanzo mashambulizi ya kwanza yalitarget sehemu tatu kutoka Israel sasa. Yalitarget sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni nuclear site, sehemu ya pili ni sehemu ya makombora ya missiles, pamoja na sehemu ya tatu walitarget baadhi ya viongozi wa kijeshi na wanasayansi. Sasa viongozi wa kijeshi na wanasayansi wanaishi kwenye makazi ya watu. Maanake ni wamekwenda kupiga kwenye makazi ya watu. Ile la kwanza. Lakini baada ya pale sasa Iran baada ya kuja the next time walichokuja wafanya wakawa wana target kwanza sehemu zao za mafuta kama ilivyokuwa, sehemu za kijeshi, majengo ya wizara, kwa sababu viongozi wao wote walikuwa washajificha muda ule. Na mwanzo taarifa walikuwa wanasema kwamba walihama mpaka nchi, hawakuwa nchini kwa mwanzo. Kwa hiyo wakawa wanafanya vile. Alafu sasa na walivyokuwa sehemu wanazokaa ni sehemu za raia, kwa ndio maana wakawa wanapiga sehemu za raia. Lakini pia upande mwingine, unajua Israel kwenye vita zake zote alikuwa anapigana. That's what he has been doing. Kupiga hospitali, kupiga shule, kupiga everywhere. Na kisingizio chake ni kwamba hapa ndipo mtu fulani alipo, ehe, kwa hiyo tunabidi tupige hapa hapa.
unapotengeneza
Kwa hiyo sasa baada ya pale ikawa ni vita, it's the same thing. Kwa hiyo hata wao walikuwa wanapiga Tehran like everywhere, everywhere.
watu wamekufa sana.
Watu wamekufa sana. Kwa takwimu za Irani watu wamekufa sana, nafikiri ni zaidi ya 200 na kitu au 400 nafikiri kama sijakosea. Watu wamefariki wengi sana.
Ukizungumza na washikaji wenyewe wa raia wa Iran wanasemaje vita hii?
Unajua yani one thing, kitu ambacho watu wengi hawajui, Wairani wamekuwa kwenye hiyo spirit ya muda mrefu.
Wanatamani ngoma iishe.
Yani they have a resistance spirit. Kwa hiyo hili jambo in one way of course is a bad thing kwa sababu mambo mengi yanasimama, lakini it's a good thing kwa sababu adui anafanya nini? Anateketea. Kwa hiyo they are willing to sacrifice one thing to achieve one thing. Kwa hiyo hapo wanaangalia kitu gani ni kizuri. Kwa hiyo wanaona kwamba kumteketeza Israeli is a good thing. Kwa hiyo ni bora vita iendelee kwa namna hiyo. Kwa hiyo na unajua vita ilivyokwenda, ceasefire ni Israel na US ndio wamepropose. Kwa hiyo na Iran amepigana na nchi mbili which honestly they are one of the most powerful countries militarily.
Marekani na Israel, si ndio?
Yes, yeah. Yes, alafu ameenda nao head to head. Kwa hiyo ni naweza nikasema Iran aliwashinda kwa namna hiyo.
Na hana rafiki.
Hana rafiki, hakupata msaada wa moja kwa moja kutoka kwa mtu yoyote na ameweza kufika mpaka siku ya mwisho.
Waona kabisa raia wamekufa mtaani, watoto,
Exactly, yes. Wamefariki watoto, wamefariki raia na wanawake pia. Nafikiri ile attack ya kwanza tuliona, though of course ile sikuona kwa macho ile ya kwanza, kwa sababu ndio wakati wanatoa yale majengo ya kwanza ya viongozi yale, kwa sababu unajua viongozi wa Irani walivyo ni watu ambao wanaishi very modest life. Kwa hiyo kwa mfano kama mkuu wa majeshi ni mtu ambaye anakaa kwenye apartment ya kawaida kabisa kabisa.
yaani hawana wakuu,
Na Irani wana kitu kimoja, kwa sababu ile ya kidini, Mtume aliishi miaka 63 nafikiri unajua. Kwa hiyo huwa wakifika kwenye ile age, I'm free to go, yani nipo tayari kufariki, hamna shida, as far as I'm dying on kwenye right track. Kwa hiyo alhamdulillah kunakuwa hamna shida. Kwa hiyo huwa akifika kwenye ile age hata ulinzi wanapunguza, kwa sababu ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni abnormal, yani mkuu wa majeshi kuishi kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo wakawa na target sasa zile sehemu, na bahati mbaya pia walidhuru watu wengine.
watu wengine wanaishi sababu wanaishi na raia wao.
Yes, yeah.
Vikosi vile ama wao waasi kule ni vikundi gani vinavyotajwa tajwa sana?
Ilivyokuwa wao Israel kwa walivyosema, kwa sababu kuna baadhi ya attacks ambazo Iran walipigwa zilikuwa carried out within the country. Maanake ni kwamba kuna watu ambao walikuwa ndani ya Iran, either the Iranians ama they are Jews, watu wa Israel, lakini wali infiltrate ndani ya nchi, walikuja ndani ya nchi wakiwa mule maybe for some good time, wakawa na set kila kitu, Na baada ya pale, kwa sababu unajua baadhi ya viongozi walivyouliwa, wameuliwa precisely, yani jengo la, let me say like it's a six story building, alafu linapigwa floor ya sita, chumba namba 2 labda tuseme.
Sio
Kwa ile inakwenda exactly pale pale sehemu. Kwa hiyo bila kuwa na intelligence nzuri huwezi kujua kama huyu mtu ehe.
Jua, yes.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa pale, it's either Wairani wenyewe ambao wako upande hivi, lakini sana sana walivyosema ni Mossad. Mossad ni kama ndo intelligence agency ya Israel, ni kama CIA vile, International Intelligence Agency ya Israel. Kwa hiyo walisema wale watu walikuwa ndani ya nchi kwa muda mrefu, kwa wakana wanatengeneza hivyo vitu. Yes,
Kwa hiyo hata vile vikundi ambavyo pengine vilikuwa vipo peke yake vina fight peke yake vimeungana na serikali. Umozi ndio kuna stories za Hezbollah sio na nini.
exactly, yes. Yeah, Hezbollah ni kikundi ambacho ni tuseme it's a resistance group ambayo wenyewe wamebase upande wa Lebanon. Alafu kuna Hamas wenyewe wamebase upande wa Palestine. Kwa hiyo hao wote walikuwa wanapigana na Israel, lakini of course Iran ana support na kwa 100% it's publicly kwamba we support them kwa sababu they are doing the right thing. Yes, yeah.
Wanapambana na adui moja. Watanzania wenzetu wote wako fresh.
Kwa sasa of course kwa taarifa nilizonazo, kwa sababu most of them nawasiliana nao, wako salama alhamdulillah. Yes, wako salama salimini kabisa.
Sawa sawa. Mliondokaje? Maana anga si limefungwa.
Yes, tulivyoondoka it's a long process ilivyokuwa, kwa sababu tulikuwa na changamoto kwanza, baada ya attacks ya kwanza, ya pili, siku ya tatu kwa wakazima mtandao, na walivyozima mtandao ilisemekana kwa kuwa kuna cyber attack. Kwa hiyo ndio maana walizima mtandao ili wasiweze kupata wanachokitafuta. Na Iran ilivyo as a country, wana platform zao, chatting platform hizi za messaging na mambo kama hayo, wana mtandao ambao kama WhatsApp, yes, yeah, kabisa.
Yaani wana application zao.
Kwa hiyo mawasiliano yakawa yanafanyika mkiwa mko ndani. Kwa hiyo nyumbani huku no one knows what's going on. Lakini mwanzoni ilivyokuwa, kwa sababu unajua bahati mbaya hatuna ubalozi pale nchini.
Ubalozi tunategemea wapi?
Kwa ubalozi ambao tunatumia ni ubalozi wa Tanzania Abu Dhabi, na hatukuwa na mawasiliano. Kwa hiyo bahati nzuri nilikuwa na namba ya Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo nilimtumia message kwa majira ya saa 11 alfajiri. Baada ya kumtumia message akafungua ile message saa 8 ya mchana.
Huku tunapishana masaa mangapi na Iran?
Ni dakika 30, sisi tuko mbele dakika 30, yes.
Okay.
Majira tu yanatofautiana, asubuhi kuna wewe kuingia na ya mambo kama hayo. Kwa hiyo alifungua message akajibu kwamba poleni na tutaangalia namna ya kuwasaidia haraka iwezekanavyo. Then few minutes later, kama dakika 4, nikapokea simu ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje.
Kombo.
Yes, Mahmoud Thabit Kombo akanipigia simu. Sasa alipopiga simu tulikuwa hatuwezi kuzungumza vizuri kwa sababu wakati huo ndo tayari mtandao uko juu na chini. Baada ya pale ikabidi anitumie voice note. Akasema naombeni mjitahidi basi tupate taarifa za Watanzania ambao wapo hapo, wanasoma vyuo gani, wako mwaka wangapi na wako mji gani, ili ijulikane wanaweza kutolewa kwa kupitia sehemu gani. Kwa baada ya pale akaniambia kwamba utapigiwa simu na balozi wa Tanzania Abu Dhabi na balozi wa Tanzania Oman, kwa sababu wale ndio nchi ambazo ziko karibu. Of course baada ya muda akanipigia simu balozi wa UAE ambaye yuko Abu Dhabi, na baadaye akaja akapokea simu kutoka Oman pia. Wakati huo sasa ikabidi nitengeneze system ya watu waweze kufill zile taarifa zao kwamba jina langu ni mtu fulani na fulani na fulani, passport namba yangu ni hii, passport picha yangu ni hii, nimetoka sehemu fulani Tanzania, naishi sehemu fulani, nasoma chuo fulani na taarifa zote zile. Sasa wakati hiyo process bado inaendelea na ile form bado inasambaa, tukawa na network blackout moja kwa moja kwa sababu nilitumia mfumo wa of course Google Form. Google ni kampuni ya Marekani. Kwa hiyo wakaja wakazima mtandao kwa muda wa siku 4. Kwa wakati ule watu hawawezi kujaza fomu moja kwa moja. Na wakati huo sasa hatuwezi kufanya mawasiliano hata na ubalozi ama na serikali huku nyumbani. Wakati huo tayari tuna balozi, tuna mawasiliano na ubalozi moja kwa moja. Balozi alitudelegate kwa bwana mmoja anaitwa Shabani, alifanya kazi nzuri sana honestly.
Kwani harakati hizo wakati zinaendelea chuo kilikuwa kinasemaje? Hakikoja?
Chuo wakati huo tulikuwa tumestop sasa. Yes, yani ni safety first, yes.
Yani mnapokuwa napumzikeni. Okay.
Kwa hiyo baada ya pale sasa tukajaribu kufanya mawasiliano na unajua Iran na hizi nchi zimezungukana, unaweza ukapiga simu normal calls. Lakini of course gharama inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kajaribu kupiga simu Uturuki, kuna mwenzangu mmoja ndio alifanya mawasiliano ubalozi wa Uturuki. Sasa ubalozi wa Uturuki tukawa naambia wa download ile mitandao ili tuweze kuwasiliana. Waka download, lakini uwezekano wa kujiunga ukawa hamna kwa sababu it's for Iranians only. Kwa baada ya pale wale balozi wa Uturuki kuna mtu ambaye anajua naye ni Muirani. Kwa hiyo tukawa nawasiliana, wakatupa namba ya yule mdada. Yule mdada sisi ndo kana namtumia message yeye sasa.
Nafikiri.
Ehe, yeye akawa anawasiliana, anatoa taarifa kwa balozi wa Tanzania Uturuki. Balozi wa Tanzania Uturuki anatoa taarifa Abu Dhabi. Sasa bahati nzuri baada ya pale Wakasema kwamba sasa hivi hizo fomu kwanza iacheni, fanyeni kitu kimoja. Tumeni tu passport picha kama ilivyo. Kwa kabidi tukusanye passport picha, na bahati nzuri tukawa mtandao sasa umerudi. Baada ya kuwa umerudi tukatuma zile taarifa, na baada ya pale wakaanza kuprocess za wakatengeneza visa za haraka haraka, alafu ikabidi sasa tutokee kupitia bandarini. Kuna bandari moja inaitwa Bandar Abbas. Sasa yes, kwa watu ambao tumetokea Dubai tulipitia majini.
Na kule mpitia maji.
Wengine wakatokea Uturuki nao walitengenezewa vibali vyao wakapitia.
Wote maji ama
No, wenyewe walipitia land. Yes.
Kwenye vituo ndio ile mnaonyesha picha zenu.
Yeah, of course baada ya pale of course visa ilitoka, lakini sasa baada ya ile pale wakatupa barua rasmi serikali, ama ni ubalozi wetu ukatoa barua rasmi kwa maana kwamba baada ya ile shughuli ilipotokea ilikuwa ni kazi sana kutoka nje, hata kutembea tu hivi, yani kuna interrogation inafanyika hapa na kwa sababu walikuwa wana suspect watu. Kwa baada ya ile issue ilivyokuwa kwamba tunasafiri sasa tunaenda bandarini, watu wanatoka miji tofauti tofauti, wakaandika barua ya utambulisho na yale majina yote. Kwa hiyo ukifika bana, mimi ni Mtanzania hija hapa naelekea UAE na visa uko nayo, kwa hiyo wanakuruhusu.
Nataja jina tu. Mlienda kupanda ndege nchi gani?
Tumepandia ndege kutokea Dubai.
Hakukuwa na shida kabisa kutoka
Hakuwa na shida, na honestly ubalozi wetu wa UAE wamefanya kazi kubwa sana sana, yani kutokea wale wa Abu Dhabi pamoja na wa Dubai wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Tulikuwa na timu ya Abu Dhabi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na baadaye of course tulipokuja Dubai, kwa sababu tuliingilia Sharjah, wakatupokea tukaenda mpaka Dubai jioni usiku saa 9 ya usiku balozi akaja, yes, tukazungumza naye mpaka mwisho, mpaka tunakwenda kupanda ndege, balozi alitusimamia mpaka mwisho kabisa.
Sawa sawa. Sawa fresh.
Tunashukuru sana kwa hilo kabisa kabisa kabisa, yani everything.
Kwa serikali play part kubwa sana Tanzania. Nilikusikia ukasema ai bwana tulinde amani. Vita ni noma.
Vita ni noma, vita ni si kitu cha kuomba hata siku moja, yani kwa sababu unajua baada ya yale makombora yanavyoelekea, kila kitu kinabadilika, kila kitu kinabadilika kabisa kabisa. Nafikiri mwenzangu anayefuata atakupa story vizuri ya hali ilivyokuwa, maisha yalivyobadilika.
Sasa
Yani wale japokuwa wana ile spirit, lakini hata wao ilivyokuwa, kwa sababu unajua bahati nzuri ama of course ni bahati nzuri, sisi tumezaliwa kwenye nchi ya amani miaka yote toka tunakuwa ni amani, amani, amani.
mpaka sasa wakawa na
Hata ile sauti ya mabomu hatujawahi kusikia, lakini sasa unayaona, unayasikia na unayaona yanatua na madhara yanavyokuwa, sio kitu cha kuomba hata siku moja kabisa.
katutu kitutu.
Yes, kitutu. Yeah.
Shukrani sana kwa hapo, tuishie hapo. Tuna story nyingi, unajua muda na nini, lakini asante kwa hili.
Ndio. Asante sana.
Bwana, nataka nizungumze na mshikaji mwingine sasa, ujue kwamba licha ya maendeleo yote hayo mazuri kabisa, jamaa anasema maisha kule ni ya chini kabisa, yani ni gharama nafuu, hospitali, misosi, internet. Ukiwa wewe unatoa 10,000 kwa ajili ya kupata GB 4.6.7, mwenzako anatoa 1,000 kupata GB 10. Mbona mambo ya kitonga kwa kule mambo mazuri, lakini cha kushangaza fedha yetu ni kubwa kuliko wao. Ngoja nizungumze na mshikaji mwingine hapa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.